Kumekuwa na sitofahamu kati ya hawa wasanii watatu, hapa nikizungumzia Diamond Platnumz, lakini pia nikimzungumzia Mbosso Khan, lakini msanii wa tatu ni Baba Levo. Lakini kubwa zaidi ni kwa wasanii hawa wawili, Mbosso Khan pamoja na Baba Levo, wamekuwa wakirushiana maneno, kila mmoja kwa nafsi yake akimrushia maneno msanii mwingine. Alianza Baba Levo akimtupia maneno Maromboso, hapa nikimzungumzia Mbosso Khan, na kumwambia ya kwamba ile ngoma yake ya Power Lukuga ama Diamond Platnumz amehusika kuiandika kwa 100%. Sasa Diamond Platnumz yeye amekuja na andiko la kuwataka wote wawili kuweza kubehave ama kuweza kuenenda kama ambavyo anatakiwa wajiheshimu, lakini pia Mbosso Khan naye amekuja kujibu, lakini pia Baba Levo amekuja kujibu yale yote ambayo yanakuja kuendelea. Nitaanza kukusomea kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Insta story, lakini pia picha kama unaiona hapo nimekuwekea kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika. Diamond ameanza kuandika kwa kusema ya kwamba amemtagi Baba Levo na kuendelea kuandika ya kwamba wewe ni kijana mwenzangu na ninaheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unanitengenezea. Akaja kwa hapo kwa Baba Levo akawa ameshamaliza, akaja kwa upande wa Maromboso, amini kwa upande wa Mbosso Khan, akaandika kusema ya kwamba Mbosso, una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tulishaongea hili si mara moja wala mbili, tena kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni kuheshimu heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyojua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. Diamond akawa amemaliza kuandika andiko hilo kwa kuwataka wawili hao waendelee na kile ambacho ameendelea kukizungumza, lakini kubwa zaidi akiwataka wote wawili waendelee kujiheshimu. Kwa upande wa Mbosso Khan, yeye amekuja na andiko pia kupitia Insta story akaandika kusema ya kwamba mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Akaweka na emoji ya kuuliza. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Hapo akiwa amemaanisha Diamond Platnumz. Akaendelea kuandika pia kusema ya kwamba na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious, sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekia kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Hilo ni andiko ambalo ameliandika Mbosso kupitia Insta story yake. Lakini mtu wa mwisho ama mtu wa tatu ambaye ni Baba Levo mwenyewe sasa ni kupitia Instagram page yake akamposti picha Diamond Platnumz hapo, lakini caption akaandika kusema ya kwamba Mzee Lukuga, sina ajenda yoyote na Mbosso na wala siwezi kupanga njama yoyote na Mbosso, nisamehe mzee wangu. Akafunga na emoji za kama kuomba radhi hivi. Kwa hiyo ni andiko ambalo ni fupi lakini lenye maana kubwa sana kwa upande wa official Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa hawa wasanii watatu. Lakini kubwa zaidi hapo ni kwamba Diamond amegusa, Mbosso pia amegusa, lakini pia Baba Levo amegusia kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wewe kwa nafasi yako tuambie hapo, mshabiki wa muziki wa Bongo Flava, mshabiki wa wasanii, tuambie nani ambaye amekosea, lakini pia nani ambaye anatakiwa kuweza kuliweka hili jambo liwe katika mstari ulionyooka.